Nimeambiwa nguzo zimeisha, chukua hii ni shilingi 300,000. Nikamwambia mimi na 100,000, nikalete. Wakaondoka. Lakini sio mimi peke yangu, watu wote hawa wameuziwa nguzo. Kwa hiyo hilo sio swala la siri hilo.
Tuna utaratibu wa kutoa nguzo kutoka mjini. Kwa hiyo tunaomba uchangie 140,000 ili nguzo zitakapokuja na wewe mmojawapo kupata zile nguzo. Nikamwambia lakini serikali imesema kwamba haturuhusiwi kuchangia nguzo yoyote. Akasema wewe haupo kwenye utaratibu wala hauko kwenye ramani ya kuwekewa umeme. Kwa hiyo wote unaoona nguzo zimezambaa huku wamelipia.
Na hawa nipo tunawataka huyu mtu kama sio mpango wa kampuni yao wamuondoe kazini na watoe ushirikiano serikalini, huyo mtu arudishe fedha na ikiwezekana apelekwe vyombo vya sheria. Hiyo ni sehemu pia ya uhujumu kwa wananchi. Serikali inatafuta fedha, inapeleka huduma kwa watu, alafu mtu mmoja anapita anatapeli watu. Hatuwezi kukubali. Wewe anakuambia wewe kwa mujibu wa taratibu ramani haifiki kwako. Ramani katengeneza yeye. Ramani ni ya serikali, ndio inasema mimi peleka pale, peleka pale, peleka pale. Kazi ya hawa wakandarasi ni kufata kule serikali inakotaka. Huyo Kasimu yuko wapi? Tuondoke naye sasa hivi. Yuko wapi?